Tunataka rais kama huyu William Ruto ambaye anatufunza njia ambayo sisi vijana tunafaa kuenda. Na niseme hivi, mwaka wa 2027 kiongozi atachaguliwa kulingana na kazi ambaye ameifanya, sio yule mwingine ambaye anatuambia sisi mahali ambapo tutaongea. Katiba ya taifa hili inatukubali kuungana na kiongozi yoyote yule, na sisi tumeamua kuungana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Na hiyo sisi hatuna msamaha kwa mtu yoyote. Yule jamaa wakati ambapo alikuwa hatukupata maendeleo hapa Mlima Kenya, wakati huu tukiwa na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki tumepata maendeleo kwa wingi, miradi imepatikana kwa wingi, na ndio maana sisi tunasema tuko nyuma yako, hatutashurutishwa na yule jamaa. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto ni fire, si fire? William Ruto ni fire, si fire? Asanteni sana.
Basi, watu wa Chuka, tumekubaliana tunatembea pamoja. Watu wa Chuka mnasema tunatembea pamoja? Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione ati watu wa Chuka mnasemaje? Ati Chuka mnasemaje? Ati Chuka mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Chuka, nione tutam ya watu wa Chuka. Hapa niko na ndugu yangu Moses Kuria. Pigeni makofi. Wewe sema tu jambo Moses.
Chuka hamjambo? Chuka hamjambo? Mugeni kairi, mimi niko na mambo tatu. Rais, mimi hawa watu wa Tharaka Nithi nawajua, na sana sana watu wa Chuka. Hawa watu hawajui kudanganya. Kama kungekuwa na certificate ya two term, I now hereby declare Tharaka Nithi County to be the only 100% two term government county. Ya pili, mimi nataka kuomba msamaha jameni. Ile matusi ule jamaa wa kwetu anatukana huyu Kindiki kuanzia leo, kwa sababu Baimungi haikutukana watu wa Mau Mau, kwa sababu Againe alikuwa na Kenyatta, kwa sababu Kiraitu walikuwa na Kibaki. Kutoka leo kumguza huyu deputy president ni mimi na huyo mtu. Mungu awabariki.
Niko na waziri wangu Alice Wahome ambaye ananisaidia, yeye ndiye atanipangia hii soko.
Watu wa Tharaka hamjambo? Hamjambo? Wapi saluti, wapi saluti ya rais? Asante sana rais, nikuhakikishia kwamba ile kazi yote umetangaza kama wizara, tutakuwa hapa bampa kwa bampa ndio tumalize kwa wakati mzuri.